Amesema kuwa wanasajili kampuni yenye mtaji kuanzia kiasi cha shilingi 20,000 za Kitanzania hadi milioni 1, ambapo makampuni 149 na 929 yamesajiliwa kabla ya mfumo na baada ya mfumo majina ya biashara 456 na 152.
Nini kinachowagharimu mpaka wanashindwa kusajili? Basi mnagundua kwamba kumbe huu mfumo mlioingia wadau wenu hawana elimu nayo na hawatambui kwamba mpo kwenye mfumo mpya. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwanza kuwatambulisha juu ya mfumo mpya na pia kuwatambulisha namna ya mfumo mpya unaofanya kazi na namna mfumo mpya ulivyokuwa rafiki katika utendaji ukilinganisha na usajili wa awali.
Sambamba na hayo, mkurugenzi Omar Mketo anazungumzia juu ya changamoto kubwa inayowakabili.
Wengi wanaita usajili wetu unahitaji hasa vitambulisho vya taifa na hatuwezi kuviepuka kwa sababu ndivyo vitambulisho pekee ambavyo sisi vinatupa taarifa halisi, kwa sababu kuna baadhi ya mahitaji ya kisheria yanataka mtu akupe taarifa halisi. Kwa mfano, tarehe ya kuzaliwa ya mkurugenzi, ilifika wakati mtu anaweka tu watoto zake, anaweka mbabu aliyezeeka ambaye mwisho miaka 72 ili awe mkurugenzi, lakini ya mtu ana miaka 100 anawekwa mkurugenzi na hana uwezo wa kuperform kwenye kampuni, lakini mtoto wa kuanzia miaka 18 ndio anatakiwa kuwa mwanahisa.
Nao baadhi ya wafanyabiashara, Dr. Judy Kandosi Ndengirio amesema kuwa ugumu wa kusajili kupitia mfumo huu ni mgumu sana.
Nafikiri utaratibu utakuwa ni mzuri. Unajua, pia katika mambo ya ushindani mtu anaweza akaona product yako ni nzuri akaenda kutumia jina lako, si unajua?
Mafunzo haya yamefanyika mikoa yote kupitia kanda ikiwa ni pamoja na nyanda za juu kusini, kati, kaskazini, magharibi na kumalizia mkoani Pwani. Nikiripoti kutoka Mkuranga, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.